Ndio.
Kwa nini sioni makolabo ya new generation wa kwa upande wa gospel? Collabo like collabo wewe Obby Alpha, nikaona collabo fulani hivi Diamond na Harmonize, some type of hizo collabo.
Sasa kwa sababu sisi hatuna hiyo ya Diamond na Harmonize. Yaani hatujuagi kama Diamond ni nani, Harmonize ni nani.
Kevin,
Sisi ambacho tunajua tu ni kuwa when the right time comes kitu kinatokea.
sifa moja kubwa ya mtaa wako.
Sifa moja kubwa ya mtaa wangu, kwa sababu mimi sasa ndo nimetoka kuhamia sasa hivi pale.
Ni wapi kwanza mimi?
Mimi nakaa Kinyerezi.
Ndio, tupe sifa moja kubwa ya mtaa uliotoka basi, kama wewe huja master.
Yeah. Sifa moja kubwa ya mtaa niliotoka ni kuwa wanawahi sana kufunga maduka alafu wanachelewa kufungua.
Mtaa gani?
Ilikuwa ni Makongo hiyo, Makongo CCM.
Oh, hey, kweli mtaa umeitika. Sifa moja mtaani kwako.
Gari ya Obi haiingii barabarani, mawe mawe, sio vichochoro, ni barabara ila sio nzuri.
Vichochoro vingi. Ni wapi hapa?
External kuna kibarabara kimoja unaingia huko maji chumvi
Maji chumvi huko.
Majichumvi?
panaitwa eh?
Yeah.
Sio poa.
Akina Dickson Msami huko nadhani. Oya, sifa moja kubwa ya mtaani unakotoka.
Sifa moja kubwa ya mtaani nakotoka. Kwanza mimi najivunia mtaani nakotoka. Mimi nimekulia Ubungo. Ubungo ile unaichukua Ubungo mpaka Kimara Baruti.
Sifa yake moja kubwa?
Yes, sifa yake kubwa ni kwamba ni wakarimu sana, wana ushirikiano sana.
Achana na hizo mambo za ukarimu.
Hiyo ndio sifa yake.
Sifa ya Ubungo tunaijua. Riverside tunaijua.
Ah, okay, sawa.
We all know.
Okay.
Japo usihitaji. Brother, pale unatokea mtaa gani?
Okay.
Leta uongo.
Kitunda.
Kitunda.
Yes.
Noma sana. Kitunda kuna sifa moja kubwa ipi?
Tunauza kuku kule na mayai.
Kwa hiyo nyinyi mnaonaga ndege live zinapita tu pale kwa ukaribu kabisa.
Ah, mapema tu ile pale unajua inatua inapaa.
Sasa hiyo sifa yako.
Sinajaribu. Kuna kipindi bwana, mimi uzuri wa bahati naona status zako.
Naam.
Kuna kipindi ulipost, I think pia hata Instagram alipost manager umepata ajali sijui nini.
Ndio. Yeah.
That was ajali like for real au ilikuwa ni project? Kwa sababu hata kwenye ngoma yako the current one kuna muda masuala ya wheelchairs na nini, yule jamaa kama kulikuwa kuna namna ya kutengeneza attention ya hiyo project or what?
Yeah. No, unajua hiyo hapo nilipost kabla hata sijatoa EP yangu ya nyimbo za Tenzi za Rohoni. Kuna kipindi nilipata shida, lakini sasa unajua huwezi ukasema muda huo huo, sio kila kitu cha kuonyesha muda huo huo. Baadaye nilikuja kupost kama kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa na kile kitu. Nikajua tu kabisa ni kuwa bado hajamalizana na maisha yangu na ana haja na watu wengine pia kupitia maisha yangu. So nilikuwa nimepost kama kumshukuru Mungu, kwa ninakushukuru Mungu kwa sababu hata hili na lenyewe limepita. Nilipata ajali ya pikipiki.
Yeah.
Ya ajali ya pikipiki Ubungo External pale, ilikuwa ni Ubungo Riverside. Nilikuwa naenda Mbezi. So nikapata ajali pale, lakini mpaka nakuja kupost wakati mimi tayari nishapona kabisa, ndo nakuja kupost. Nilikuwa na post kama shukurani. Ni kama vile tu ambavyo tunakuja kutoa video leo. Tunakuwa tayari tushashoot hata wiki moja nyuma au siku ngapi nyuma.
Obi, kuna kind of lifestyle ambao wasanii wengi wa Bongo Flava wanayo.
Yeah. Ndio.
Hawapandi bodaboda, sijui kujibrand na nini.
Yeah.
Speaking of what you said, nimesema pia ulipanda zako bodaboda. Is that your lifestyle au kuna namna ilibidi sasa nipande kwa sababu gari lilifanyaje au nini ilikuwaje?
Mimi nimetoka kwenye lifestyle ya kuwa bodaboda, nilikuwa naendesha bodaboda.
I know that. Yeah.
So, yani niogope nini sasa?
Kuna ile ni
Wakati hapana, hapana. Mimi siogopi kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam unaona kuna sehemu nyingine huwezi kufika.
paparazzi.
Kama kwa mfano muda huu hapa, ningesema sasa hivi sasa ndo natoka nije interview, ningechukua bodaboda kwa sababu ya hizi foleni. Yani kuna sehemu zingine hauwezi kufika kwa haraka kama unahitajika kwa haraka. So inatakiwa wewe uchukue pikipiki. Na mimi pia huwaga naendesha mwenyewe. Yani nachukua tu na helmet langu nalivaa, tunaondoka.
Na koti kubwa, hamna mtu anakuona wala nini.
Ya, tunaondoka vizuri kabisa.